Maseneta wameapa kutokubali nyongeza ya mishahara wakisema mchakato huo haukuwa wa wakati kwani nchi ilikuwa katika mzozo wa kukabiliana na hali ngumu ya kiuchumi na ufisadi. Aidha, waliibua wasiwasi kuhusu ukimya wa Inspekta Jenerali wa Polisi kuhusu mwenendo wa polisi kukabiliana na waandamanaji, wakimtaka ajiuzulu.
Kikao cha Jumatano asubuhi kilianza kwa kuzingatia muda wa ukimya kwa maisha yaliyopotea wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 baada ya kushindwa kuongeza akidi ya vikao vitatu mfululizo tangu kurejelewa kwa mapumziko, huku kukiwa na maandamano ya nchi nzima. Maseneta walifanya vikao hivyo ili kujadili mustakabali wa kitaifa. Seneta Aaron Cheruiyot ameitaka serikali kuweka wazi njia madhubuti watakazozitumia kusitisha ufisadi nchini kutokana na ukosefu wa usawa katika usambazaji wa haki za kimsingi zinazotolewa na serikali. Cheruiyot pia amehoji ukimya wa mahakama, tume ya kupambana na ufisadi EACC pamoja na Inspekta Jenerali Japhet Koome kuhusiana na dhuluma na mienendo ya polisi wanapokabiliana na waandamanaji.
And I must repeat, until we demonetize our politics, Mr. Speaker, and the space of influence, it will continue to be a gold rush and the desire, Mr. Speaker, on every member. You know that people don't know that the cycle of and the life of a politician in this country, it involves running Monday to Thursday, collecting as much as you can, only to go and spend it on Friday to Sunday. And in fact, most of that money, Mr. Speaker, it doesn't even get to the houses of these members.
Seneta wa Kakamega Boni Khalwale ameelezea kuwa suala la mswada wa fedha lilikuwa kichochezi kikuu kudhihirisha jinsi Wakenya wamekwazwa na hali ya uongozi mbaya.
Things to do. Mr. President, dissolve government, cabinet, reconstitute it. Mr. President, disband offices outside the Constitution, including CAS, including Prime Cabinet Secretary. It is not in the Constitution of Kenya. Mr. Speaker, including offices of First Ladies, including, Mr. Speaker, advisors. If advisors are useful, then what David Ndii is doing is not advice, is misadvice.
Hata hivyo, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna alipinga vikali suala la nyongeza ya mishahara katika ofisi za bunge, huku wananchi wa kawaida wakizongwa na mateso chungu nzima, akiitaka serikali kutoongeza mishahara kwa madhumuni ya kupunguza gharama za juu za maisha.
Senate is the only house of parliament that goes to the people. We don't fear the people. That's why we are still here. So if it is possible for us, even if it is going to Uhuru Park as somebody has suggested, we are ready to be insulted because at some point we deserve to be insulted.
Haya yakijiri, maseneta wamerai serikali kusimamia madeni yote ya hospitali kwa waandamanaji waliojeruhiwa na pia kusimamia gharama za maisha ya vijana walioaga. Brian Ouma, Runinga ya KU.